Kila kitu ikikuja, everybody is confirming that is the president. Everybody is confirming that's the president. Watch yourself, my brother. Mimi nimekufanyia kazi ya kutosha, lakini nimefika pahali nimesikia mzigo imekuwa mzito. 11 seats of Nakuru County. 11 seats ya Nakuru County. Maybe you get two kama si ya kuiba. Only two. Kuresoi yote mbili. Rongai is 50-50. Hata wewe rais, kama siku moja utaanguka ama upigwe, the first place to stop it is Sugoi. Na mimi nashangaa, nimeona hata Murkomen hata juzi anakuja hapo kwa constituency, wananipangia, wananiambia ati niwache kuvie kwa hiyo kiti ya Bahati, ati nitapewa nomination. Nomination ya when? How do I know whether you are going to win? Na hata nomination nani aliomba? Mimi si mtu ya nomination. I have never been employed by anybody. Nimeandikwa na watu ya Bahati constituency, nikawaachia Senate, mkafuata mimi mpaka Bahati. Na I want to ask the president direct. Kwangu umekuja mara tisa, nine times. You have never given me pesa ya chakula. Nimekuwa nikichinja ng'ombe zangu na kutengenezea watu wanazungumuza mara tisa. Huyu mama mna support za hii Bahati, ati mrembo na sijui ni mrembo wa miaka ngapi, alikuwa anapigia ODM, alikuwa anapigia Raila Odinga kura. Watu wa Bahati tukakupea 44,000 vote, 44,000. Hiyo barabara sasa mnapita na hii, it is not empowerment, I want to tell Kenyans. No. Hii ni IDs zinatafutwa ya kurig election, election ambayo inakuja. But I want to ask anybody and everybody, anybody who can win angependa hii nchi ikuwe na amani. The issue of winning is not an issue. But the issue, even after winning, do we have peace in this country? Kwa sababu mambo kama kidogo namna hii inatokea ya mafuta peke yake inakuwa ni vita. How many people died? Mimi nakuja, unasikia Bahati mnakuja, ati mnakuja ati sasa ati president amepea nyinyi milioni 5, milioni 5 anipige mimi, mkuja kuplant mtu na wimbo mnasema ati wamama wanatukana, wanatukana na nani? Gachagua alikuwa London, alitukana mama gani? Haiwezekani, and I want to say this, haiwezekani vile tulitumiwa tukapiga Uhuru Muigai Kenyatta, sasa tena tutumiwe tupige Gachagua, and it will not work. Na tumesema enough is enough. Ati watu yote wanakuja ati Bahati kupiga mimi. Preaching peace, mnakuja kunichokoza mpaka nyumbani. Where do you want to go? Mnataka niende wapi? Hata wewe rais, kama siku moja utaanguka ama upigwe, the first place to stop it is Sugoi. Mtu yote mwanasiasa akipigwa, the first place ni nyumbani. I'm at home and I will defend my people. Mimi naona Murkomen kuja kusema yeye ati amejua ati hapa kuna shida, insecurity, sijui atapiga transfer waskari wote. Shame on you. Where were you before? And you cannot talk even the pastor of PCEA who was killed in the church in a very bad way. You cannot talk that. Because of what? Because he is a Kikuyu. Kama ingekuwa mtu mwingine, you could have talked. I don't know where you want to take this country. And I support Uhuru Muigai Kenyatta. What he has said today, I'm with him 100%. And we must come out and talk. Kama wanataka kuprovide sisi, tutakuwa provide, tutakaa pamoja. Wacha tukutane mbele. Kwani iko nini? Sasa hata Kindiki wameanza kupiga yeye. Wameanza kupiga Kindiki. What is the problem? Yaani mtu akifukuzwa ng'ambo ile, unaallow watu yako waanze kupiga kabila moja. Surely you could not have stood na useme mimi najua ile Gachagua anapiga kelele kila siku kanisa ilipigwa na tear gas na ikapigwa na nini. It was not you, lakini ni watu wa UDA, ni mtu na bibi yake walipiga hiyo kanisa. You did not talk. Ile mambo ilikuwa Thika, Mpaka wanaume wanafungwa vitambaa ya guilt. And you are not, you are there. Kimani, the governor of Kiambu akipigwa, you are talking the last. Ungesema sisi yote tuko pamoja na siasa haijafika. Kwa hivyo kila kitu ikikuja, everybody is confirming that is the president. Everybody is confirming that's the president. Watch yourself, my brother. Mimi nimekufanyia kazi ya kutosha, lakini nimefika pahali nimesikia mzigo imekuwa mzito. Mwaka 9 nikikusaidia, tukipigana na Uhuru na nini mpaka ukae kwa kiti. Kumbe hatukujua ni nini tulikuwa nafanya. Sasa hii vita umeleta mpaka unaleta kwetu Nakuru hapa. I want to give you this statement and tell you 11 seats of Nakuru County, 11 seats ya Nakuru County, maybe you get 2 kama si ya kuiba, only 2. Kuresoi yote mbili, Rongai is 50-50. Huyu gavana, huyu mama huyu, na sijui kwa nini mnapenda wamama wa aina hiyo. Hakuna mtu atukana wamama, but they must respect men also. Susan anasimamisha mtu yake anaitwa Kiage Naivasha. Giligili anasimamisha mtu yake, anafanya kazi kwake. Kwangu anakuja na huyu mrembo kwa sababu anaiba pesa pamoja, anasimamisha yeye. Kwa Gachobe anasimamisha mtu Subukia. Rongai anasimamisha mtu. Town hapa mbili kwa Gikaria na kwa Rama anasimamisha mtu. Ukienda Kuresoi anasimamisha. Both Kuresoi anasimamisha. Molo unasimamisha. Who are you? Wewe ulikuja bila kitu nikakusaidia. Ukakuwa speaker nikakusaidia, ukakuwa senate nikakusaidia, wewe ukakuwa governor. Sasa umejua utumalize. Your father was the same. He did that. Alipochaguliwa Bahati, akachaguliwa Laikipia, akachaguliwa Molo, akajua amefika. You are doing the same thing. Akasimamisha bibi yake moja Laikipia, mwingine akasimamisha hapa Bahati, mwingine akasimamisha Molo, alafu yeye akaenda kusimama Naivasha. They all failed. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho ya siasa ya baba yako. You are following the same thing. The same thing. Hiyo pesa mnapeana ni ya nini? Hospitali hakuna pesa, hakuna dawa, barabara pothole everywhere. Hospitali ya Memorial mlichukua watu wakufe. It's not operating up to now. Mkagawagawa mkafanya maplot vile mlikuwa nataka. Wewe unarudi nafikiria utakuja kupata kura wapi? Kana kazi yako ni vita, kuliko ubebe msalaba yako wewe mwenyewe. Yaani sisi kazi tumefanya hatukusaidia serikali kukua kwa kiti. It is good because the statement you are giving, mna profile wa Kikuyu, they are coming together. I'll tell our people, I did not apply to be a Kikuyu, but I'm saying this, I'm a Kikuyu in the blood. Na kama tunafika hapo sasa tuanze hiyo barabara, kwani iko mtu uko na mtoto kwa mgongo? Hakuna. Ule mtu uko na mtoto kwa mgongo, keep away. Wacha tuende sasa hiyo nataka. Omar kusema kusurrender ati ku apologize is not enough. But I looked at that clip, nikaangalia, nikaona huyu Omar alikuwa human right, ndio alipeleka Uhuru na akapeleka Ruto. Pengine Ruto bado ako na baridi ya kufikiria Omar huyu ako na faili yake bado huko nini Hague. Sijui ni hiyo inafanya akue baridi, kwa sababu he could have responded. Tutakupendaje kama unapiga watu na tribal line? Kenya is there. We don't care. Kenyatta was there, he's not there. Moi was there, is not there. Kibaki was there. Munasahau ulevi ya pesa. Hata hii nchi tutaiwacha na watu wengine. Are we doing the right thing kwa majukuu na watoto wetu? We are not doing the right thing. Nakuru hii si ya Wakikuyu na Wakalenjin peke yao, at the two tribes. No. Nakuru hii ni ya kabila zote. Tuna Wakisii, tuna Wajaluo, tuna Waluhya, tuna Mijikenda, eh? Tuna Wakamba. We are all of us everywhere. And I want to say that.